Hapa tumepata ibra, tumepata mazingatio makubwa. Katika Uislamu kuna mambo mengi, using'ang'anie tu vitu vitatu vinne tu, hapana. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika hukumu na sheria za Uislamu zote bila kuchagua. Watu wengine wanachagua vitu tu, wanadhani ndo tayari wameshakuwa wameongoka kwa kuchagua vitu tu, vitu vyote tu. Kwa unachagua vitu vingine unavyovitaka wewe unafanya, usivyovitaka wewe ndo unaviweka pending. Hapana ndugu yangu, ukiingia katika Uislamu ingia jumla jumla, usichague chague. Wengine wanachagua ndevu tu peke yake. Yaani hii mara nyingi huwa naisema, halafu watu wanakuwa hawajanielewa baadhi yao. Jamani, kufuga ndevu ni sehemu katika Uislamu kwa sababu ni sunna ya Mitume. Lakini ndugu zangu, Uislamu haujaishia katika ndevu. Kuna wasiokuwa Waislamu wana ndevu nyingi tu. Sasa ndo tutakuwa nao Firdausi jamani? Tuelewane vizuri. Hatuna maana ya kuponda sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasha wakalla. Lengo letu ni kuhamasisha mambo ahamu. Kuna muhimu na kuna ahamu. Sasa wewe unafuga ndevu alafu mayatima hawajui wanakula nini kweli? Tusikilizane vizuri, tuelewane. Mwanamke ana thamani kubwa katika Uislamu. Ndio mpaka Mtume akapiga mfano akasema, Allahu arhamu liibadihi min rahmati alwalidati liwaladiha, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huruma ya mwanamke kwa mwanawe. Yaani mwanamke akiwa ananyonyesha mwanawe ana huruma mno. Mwanamke akikosa chakula cha kumpa mwanawe yuko tayari kupata pesa kwa njia yoyote mwanawe apate riziki. Mtanielewa tu ndugu zangu. Yuko tayari kwa njia yoyote apate riziki ampe mwanawe. Sasa nyinyi mnashughulika tu kuhimiza watu kufuga ndevu, kukata kanzu, lakini kwa nini hamuhimizi juu ya mayatima? Kuna muhimu na kuna ahamu. Mayatima ni watu muhimu, Sheikh. Ndio maana Mtume akasema, ana wakafilul yatim fi jannati hakadha wa ashara baina sababati wal wusta. Ana, mimi Mtume Muhammad, wakafilul yatim, na mtu yoyote mwenye kumlea vizuri yatima, fil jannati hakadha, peponi tutakuwa hivi, yani bega kwa bega. Akaashiria kidole cha shahada na kidole cha katikati. Kwa hiyo sisi leo tunahimiza tu vitu vile ambavyo havina gharama au gharama yake ndogo, lakini vyenye gharama hatuvishughulikii. Vyenye gharama si ndo kama hivyo kulea mayatima? Vyenye gharama si ndo hivyo kuwa na wake wawili mpaka wanne kabisa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja kule South Africa, Mkristo, lakini basi tukawa tunazungumzia kuhusu mambo ya Biblia. Mimi Biblia naijua kidogo.
Nimefundishwa na akina Sheikh Uthman Matata rahmatullahi alayhi na akina Ngariba Musafundi, Sheikh Muhammad Kawemba, walinifundisha Biblia, mimi najua kidogo. Nikawa naongea naye kwa maandiko, yeye akawa anawaponda Waislamu. Kwa nini Muislamu anakuwa lazima anajilazimisha awe na wake wawili watatu mpaka wanne? Kwa nini wakati Yesu hakuoa kabisa? Yeye ndo pointi yake iko hapo. Basi nikamwambia, ndugu yangu, wewe si umesoma Biblia vizuri? Nabii Ibrahimu alikuwa na wake watatu, Sara, Hajira na Ketura. Alikuwa ajui kumbe. Nikamwonyesha andiko, akafurahi sana, yani mpaka akasilimu kwa ile furaha yake. Kumbe hata watu wakubwa mitume wa zamani walikuwa na wake wengi. Nabii Ibrahim kumbe alikuwa na wake watatu, yeye alikuwa anajua ana mke mmoja tu. Nikamwonyesha maandiko, akafurahi, akasilimu, mpaka leo Muislamu, zaidi ya miaka 10 sasa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kuna mambo mengi katika Uislamu. Tusing'ang'anie tu vitu viwili vitatu tu basi ikawa imetosha. Hapana, haitoshi. Uislamu mambo mengi tu. Inna dina Allah ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar wa yahuthu 'ala sidqi al hadith wal wafa'i bil wa'd wa ta'diyati al amana wal ihsani 'ala al yatim wat ta'attuf bil jar. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Inna dina Allah, hakika ya dini ya Mwenyezi Mungu. Inna dina inda Allahi al-Islam. Inna dina Allah ndio inayokusudiwa, hakika ya dini ya Mwenyezi Mungu. Ya'muru bil ma'ruf, kazi yake inaamrisha mema tu. Uislamu unaamrisha mambo mazuri tu. Wayanha 'anil munkar, na Uislamu unakataza mambo maovu maovu tu basi. Wayahuthu ala sidqi alhadith, na Uislamu unasisitiza juu ya kusema kweli. Mtu ajitahidi kuwa mkweli, hapana kusema uongo uongo kila wakati. Walwafai bilwa'd, na kutimiza miadi. Wa ta'diyati al-amana, na kutekeleza amana. Wal ihsani ala al-yatim, na kufanya wema kwa mayatima. Wataatufi biljar, na kufanya huruma kwa majirani. Uwe mpole kwa majirani, ukipata kitu ugawane na majirani zako. Haya ndo mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa wewe leo jirani yako labda si dhehebu lako au si Muislamu mwenzio, basi unaishi kwa nongwa nongwa. Makhurafi wale si majirani wazuri, makhurafi. Mtume hakuwa hivyo ndugu zangu. Mtume aliwaita watu kwa njia ya upole, kwa njia ya huruma. Hata hawa ndugu zetu wa damu ambao si Waislamu, ndugu zetu wa damu hawa Wakristo, Mayahudi na wengine, lakini zaidi mimi nazungumzia hawa Wakristo, ndugu zetu wa damu hawa. Hawa tunatakiwa tukiwafikishia neno la Mungu tuwafikishie kwa upole. Sisi siku zote tunasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin. Sasa mtu kama kapotea njia utamkaripia shekhe? Si utamwambia kwa upole? Tuwaambie kwa upole hawa. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alimkuta bedui.
Bedui hawa ni ahlul badia, tunaweza kusema wale labda Wamasai wa Kiarabu, labda ahlul badia, watu wa majangwani, yani Wamasai wa Kiarabu. Kamkuta bedui ananoa panga lake, anasema hapana budi leo nikate shingo ya Muhammad ibn Abdullah, yani Rasulullah. Basi Sayyiduna Umar akapatwa na hasira, akamuuliza, wewe mbona umekaa hapo kijeuri, yani kama mbabe sana? Akamwambia na hilo panga unanoa kwa sababu gani? Nanoa nikakate shingo ya Muhammad ibn Abdullah, huyu mnayemwita mtume. Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi ndo katika hao jamaa akina Mwakinyo hakukubali. Kamkamata, akamfunga funga kamba, akamkokota mpaka kwa mtume. Kufika pale, yule bwana kachubuka chubuka. Mtume anamuuliza Umar, vipi, mbona hali imekuwa hii? Sasa muulize mwenyewe jamaa, utaeleza tu. Basi mtume kitu cha kwanza kabisa alisema mfungulieni kamba zile alizomfunga Sayyiduna Umar zifunguliwe, zikafunguliwa. Halafu akamuuliza, mbona umemfunga kamba na nini? Ya Rasulullah, muulize mwenyewe. Mtume akamuuliza, imekuwaje ndugu yangu? Akasema, huyu jamaa yako mimi kanikutana naye panga langu, kaniuliza unanoa kwa sababu gani? Nikamwambia nanoa ili kwa sababu nikakate shingo ya Muhammad, yani shingo yako wewe. Basi ndo akanikamata, akanifunga kamba, akanikokota mpaka hapa. Sawa, basi we zoezi lako tena haliwezi kutimia. Wewe si unaona kuna watu kibao hapa, halafu sura zao si umeziona? Yani wanatamani kufa kuliko kuishi. Kwa hiyo hapa zoezi lako limekwisha, unaonaje uwe Muislamu? Yule bwana hakumtizama mtume, kawatizama maswahaba, alafu akasema sitaki, yani kwa hasira. Basi mtume akamruhusu, basi kama utaki wewe nenda zako, ruhusa bwana, kapumzike, pole sana kwa maumivu. Yule bwana anaondoka. Sayyiduna Umar anapatwa na hasira, anaruhusiwa tena aondoke tena kwa salama. Basi dakika hazikutimia hata 10, shekhe, wanamwona anarudi yule jamaa. Kufika pale anamuuliza mtume, ya Rasulullah, ya Muhammad, kwani mtu akitaka kuingia kwenye dini yenu anafanyaje? Yaqulu, mtume anasema hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yule bwana akatamka shahada. Mtume akamuuliza, sasa mwanzo si nilikuambia uwe Muislamu, ulikataa kwa ukali, kwa nini? Akasema, bwana wewe mheshimiwa, nisamee sana, mimi sikukukatalia wewe, niliwakatalia hao jamaa zako, wamekaa kama Maisraeli, yani kama malakul maut, yani wamekaa kishujaa shujaa, wao wanafikiria kudhuru wenzao tu. Huo ni mtazamo Mtazamo. Hata baadhi ya wasiokuwa Waislamu, ndugu zetu wa damu, wanadhania kuwa Waislamu kazi yao ni kuua watu ovyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wana majina ya Kiislamu alafu wanafanya kazi hiyo ya kuua watu ovyo, wanachafua Uislamu na wanawachafua Waislamu. Mimi na rafiki yangu kule Msumbiji, mtu mzima, mzee yule bwana, naongea naye sana. Basi wametoka hao wanaojiita mujahidina, wamempiga risasi mtoto, mtoto mdogo shekhe, kumpiga risasi mtoto, mama yake analia, wakamwambia usilie. Katoka mmoja kachomoa kisu kakata nyama ya yule mtoto, anampa mama mtu ale ile nyama. Jamani, watu wa dini ndio wanakuwa hivyo.
Hawa si watu wa dini, hawa ni watu wa vurugu tu, wa kuwaharibia Waislamu. Mpaka wasiokuwa Waislamu wanaona Waislamu bwana ni watu wa ajabu ajabu. Si kweli. Ndugu zangu msiokuwa Waislamu, someni Uislamu au waendeeni viongozi wa Uislamu, mashehe, mkawaulizie kuhusu Uislamu. Kwa hivyo Mtume akafurahi na maswahaba wote wakafurahi kwa kusilimu kwa yule mtu. Angemfanyia ujeuri asingerudi yule. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mtume Muhammad alikuwa mpole sana. Si kazi yetu sisi kuongoza watu, kuwaongoa watu sio kazi yetu. Sisi kazi yetu ni kuwafikishia ujumbe wa Mungu, tena kwa lugha nzuri ya upole, alafu Mungu anatia hidayah, anatia mwongozo katika nyoyo zao, uongofu anatia, wanaongoka. Kazi ya kuwaongoza, kazi ya kuwaongoa ni kazi yake Allah. Sisi kazi yetu ni ma anta alaihim bimusaitir, innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Mtume yeye kazi yake kufikisha, wala yeye sio kazi yake kuwaongoa wale watu. Kazi ya kuwaongoa ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana maswahaba walikuwa wakianza safari ya kwenda kufanya dawa, wanafanya na dua: Mwenyezi Mungu jalia kila tunayemfikishia ujumbe wako, basi umtie nuru yako aingie katika Uislamu. Mimi nimefurahi sana rafiki yangu Sheikh Yusuf Kidago, nimefanya uchunguzi kidogo manake mara ya pili au ya tatu nafika mji huu katika hadhara hii, nikafanya uchunguzi nikagundua mpaka wasiokuwa Waislamu wanamheshimu huyu bwana. Watu kama hawa Mwenyezi Mungu awaweke, ni watu muhimu sana. Yani usijifanye wewe ndo mwenye pepo jamani. Pepo ni ya Mungu, moto ni wa Mungu na pepo ni ya Mungu na dini ni ya Mungu. Sasa sisi tufanye kazi tu aliyoifanya Mtume, lakini tusijifanye sisi kama ndo tushaingia peponi kabla hatujafa. Si hivyo hivyo. Jamaa hawa wanaotukana tukana mashehe, wanaopinga pinga hadhara hizi, hawa ndo wanajifanya washaingia peponi kabla hawajafa. Mwenyezi Mungu awaonyeshe nuru, waache mara moja mambo hayo. Tushirikiane nao kama tulivyofundishwa hapa kwamba tuwe na umoja na watu. Hatari kubwa. La mwisho, watukufu wa Islam, la mwisho mimi nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, wanawake na wanaume wengi wanawake. Sasa mmefurahi kitu gani? Yaani wanawake na wanaume wengi wanawake. Watoto wa Mtume, watoto wa Mtume, ustadhi, watoto wa Mtume wako ngapi? 7, eh? Wanawake wako ngapi? Wanawake 4, wanaume 3. Kwa hiyo duniani wanawake, yani mpaka kizazi cha Mtume kinatukumbusha kwamba duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa wewe uking'ang'ania tu mkeo mmoja unavuruga hivyo. Asalamu alaykum.